Wazalendo ambao wamejitokeza kuweza kusherehekea siku hii muhimu kwenye kalenda yetu ya Jamhuri ya Kenya, wakielezea matarajio yao na wakiwa na bashasha, furaha mpwito mpwito sherehe hizo kufanyika katika gatuzi hilo la Kisumu, kwa kwamba ni sherehe ya kwanza kufanyika kwenye gatuzi hilo, sherehe ya kitaifa. Bila shaka tutakuwa tunarejea kule kama ulivyotizama, watu tayari wamejaa pomoni wakisubiri kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta, na pindi tu atakapowasili basi tutakuwa narejea kule kukuletea taarifa hizo kenye kenya, ukipenda mbashara. Tunarejea hapa studioni, mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ninapiga gumzo na baadhi tu ya Wakenya wazalendo ambao wamebahatika sana kupata tuzo ya kitaifa, akiwemo mwanahabari tajika hapa Badi Hussein, ambaye ana historia tumbi tumbi, mtazamaji, kuhusiana na sherehe za kitaifa, na vilevile niko naye Isaac Kalua ambaye ukipenda utamwita Kalua Green. Yeye amepewa tuzo ya kitaifa, mtazamaji, katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba anahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kadhalika vilevile ni mwenyekiti wa Honda Kenya na vilevile mwanzilishi wa wakfu wa Green Africa. Kabla ya mapumziko, Badi alikuwa anatuelezea kuhusiana na changamoto ambazo zimekumbana nazo hapa nchini na umuhimu wa serikali kubuni nafasi za ajira, ile mamlaka ya uajiri ya kitaifa ya National Employment Authority. Pengine ukiendelea, Dr. Kalua.
Nafikiri cha muhimu kwanza, hata kabla sijaingilia hayo, na kufurahia kwa sababu unakifanya Kiswahili kuwa lugha ambayo ni ya kusifika, kinakuwa kitamu.
Naam. Naam. Naam.
Na nafikiri hili ni jambo moja nalitaja kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida mawasiliano, naam, huyu gwiji huyu wa kuheshimika kabisa.
Asante. Kumbuka kwamba yeye ndio mentor wangu. Naam. Gwiji mkubwa sana. Na atakuwa anatuelezea vile vile tuzo ya kitaifa ambayo amepata.
Mawasiliano, naam, mawasiliano katika baina ya binadamu na wenzao ni jambo la muhimu sana, Badi. Tukiwa na tabia za kuwasiliana kwa njia nzuri, mwananchi na kiongozi wake, kiongozi wake na mwananchi, familia, manyumbani, tukiwa na lugha tamu ya kutumia kama nchi, tutapiga hatua ambayo si chache. Kwa hivyo nakusifia kwa sababu hili ni jambo ambalo tunalihitaji. Lakini tukitaja hilo jambo la mawasiliano tena, katika shirika ambalo linahusika na maneno ya wafanyikazi na kuhusisha vijana katika ajira tofauti, kitu kimoja ambacho kinahitajika, nimesema serikali imefanya bidii yake, sheria zipo, watu wameajiriwa, wako kwenye sehemu tofauti, wanafanya kazi za kwao, lakini hawajulikani wanalolitenda. Na inabidi, hiyo sio serikali itamsaidia, itabidi binadamu mwenyewe, kiongozi aliyepewa wadhifa uone wale wanaofanya kazi ni watu wanatoka sehemu gani. Utapata nafasi uliopewa wadhifa huo, uondoke uenende zako kwenye wale ambao wanafanyia biashara za kwao. Kama ni mimi natengeneza magari ama pikipiki, njoo kwangu.
Uone wale wanaofanya kazi ni watu wanatoka sehemu gani. Utapata nafasi ya kusema okay, nitawahusisha watu wanaofuzu kutoka Polytechnic waweze kuleta watu waende wakafanye Honda kutengeza pikipiki. Utaenda kwa mwingine ambaye anatengeneza vifaa vya mafuta vya chakula kama vile Bidco, umwambie nimeona shida yako ni hii, kuna watu wanafuzu kutoka sehemu fulani. Utaenda kwenye Association of Manufacturers, watasema sisi tuna mashirika kama 600 ambayo ndio members wa KM. Tunaweza tukaomba kila gwiji ama captain wa industry achukue vijana wawili wafunzwe kazi ili waweze kujiendeleza. Utapata kwa mara moja hiyo watu 1200 wamepelekwa kwenye mashirika ambayo wako ni members wa Kenya Association of Manufacturers. Lakini wale Employers Authority wakikaa tu maofisini kuitana tu barua na mikutano, Wakenya hawatafaidika na itakuwa ni vile milionea. Kesho kutwa utataka kujenga nyumba Karen, utafanya hayaanzi hivyo. Inamaanisha uwafunze vijana katika hali ya kukua polepole, watafikia kuwa utapata watu wanajiadhiri kwa wanajiajiri na wanajipatia ajira za kwa. Kwa hivyo ni mambo machache tu ambayo tunahitaji kufanya. Nikiangalia serikali imefanya kinachohitajika, sheria zimetengezwa, wabunge wametoa kazi ambazo tofauti, na kwa sasa hivi kuna nyingine nyingi zaidi ambazo zinafanyika, lakini an institution can only be as good as its leader. Yule kiongozi ambaye yuko pale ndiye atakayetanguliza watu wa kwake. Ndio maana utaona ofisi moja mtu fulani akiingia inakaa tofauti kuliko vile ambavyo ingelikuwa.
Bwana Kalua, boda boda. Rais Uhuru Kenyatta alitoa nafasi ya watu wa bodaboda kujikwamua kiuchumi, angalau waweze kupata riziki. Unafikiri bodaboda imechangia vipi katika uchumi wa taifa?
Badi, ukitaja bodaboda unataja roho yangu kabisa,
Umemguza roho yako.
kwa sababu mara nyingi nimekuwa nafikiria ni kipi ambacho ninaweza nikafanya ili kuwafanya vijana waache kukata miti, kutengeza mkaa, kwenda kufanya mambo ya mihadarati, wizi na mambo tofauti. Ni jambo ambalo katika maisha yangu yako ndani ya roho kabisa, ningelitaka kufanya tofauti.
Unahisi kama ni mwito.
Naam, ni mwito kabisa haswa, na ikafikia wakati nikaanza kuona ala, kuna nafasi kwenye ajira ya pikipiki. Tunavyotaja sasa hivi, pikipiki za bodaboda zimebadilisha maisha ya binadamu katika Kenya yetu. Pengine hujui, kuna vijana milioni 1.1, 1.1 million ambao wanafanya kazi ya bodaboda.
Bodaboda.
Kila mfanyi biashara wa bodaboda unayemuona anapita hivi kwenye pikipiki, anapatia support watu 6 katika familia. Ukipiga hiyo 1.1 utapata kuna vijana ambao watu ambao ni 6.6 million Kenyans ambao livelihood zao zinatoka kwenye wale bodaboda. Kwa hivyo mtu wa bodaboda mimi ninamheshimu sana, na naomba kila Mkenya amheshimu mtu wa bodaboda yeyote mahali alipo. Kama unaendesha gari lako muondokee apite. Manake kuna Wakenya 39.6 wanaotumia pikipiki ya bodaboda kila siku, ama zile zinazoitwa rides, 39.6 million rides. Watu wa bodaboda wanatengeza minimum shilingi 1,000 kila siku. Inamaanisha bilioni 1 nukta makuu ambayo tunajua ya kibiashara. Hizi ni hela zilizoko. Kwa hivyo yale ambayo yote yanaweza yakafanyika kuwatunza, kuwapa heshima, kuwapa taadhima ambayo wanahitaji, kuwafungulia njia na kufanya sekta yao iwe iko katikati na inajulikana hela wanazozilete kwa mfuko wa ujenzi wa nchi zinaheshimika. Kwa hivyo hayo ni mambo ya muhimu. Kwa hivyo tunapasa kuwaheshimu, sheria zinapasa kutunzwa, hizo pikipiki zinapasa kutengezewa zile local parts hapa hapa Kenya, ili ajira izidi kuwepo kwa wengi ambao wanawezekana. Ni economy kuu zaidi.
Kuna maoni mengine upande wa bodaboda kwamba hawa wengine, sisemi kama ni wote, hawazingatii nidhamu ya sheria za barabarani. Tufanye nini ili tuwaelekeze? Na wengi, kuna wengine pia ambao zile pesa wanatumia, wengine wanatumia kwa mambo ambayo si ya kujikwamua kiuchumi. Ni mtu amenunua pikipiki, unaambie niletee 500 kila siku. Sasa sio wengi ambao wanajikwamua kiuchumi. Ungetoa ushauri gani kwa bodaboda ambao wameenda mrengo huo?
Nitakupa
Kabla ya kujibu swali hilo, pengine nikiwa kwenye muktadha huo huo, umeibua swala nzuri zaidi na ni vyema zaidi. Nimeona kwamba masuala haya ya bodaboda kweli yako kwenye viganja vya mkono wako, takwimu unaitoa kweli kweli. Bodaboda vile vile wamekuwa wakinyoshewa vidole vya lawama kwamba kidogo wamehusika katika visa vya uhalifu, kwamba wanachukua mteja na wampeleka mahali fulani ambapo pengine hakuwa anatarajia na wamfanyia mambo visivyo.
Visa vya
Pengine ukiajibu yale ya Badi yajumuisha na haya.
Kila soko halikosi mwendawazimu.
Naam.
Nafikiri hili ni jambo la kawaida. Utapata watu wengi katika biashara ya bodaboda wamefanya mambo ya kubadilisha maisha kabisa. Ninawajua viongozi wa bodaboda katika nchi yetu ya Kenya na watu wengi wanaofanya kazi tofauti wamebadilisha, wameokoa maisha ya watu. Endelea. Katika sehemu tofauti ili wameokoa watu ambao walikuwa wapigwe kwenye bomu, wameokoa watu ambao wangelikuwa wapigwe risasi.
Naam.
Kuna watu wengi, hutakosa viongozi watu kama hao katika maeneo tofauti, ni jambo la kawaida. Lakini mwana bodaboda wa kawaida, bali na kutumika vibaya wakati wa siasa na wanasiasa, ni watu wa kawaida ambao wanataka kufanya kazi ya kuendeleza maisha. Ndio hawa wanaotumika kutuma vitu tofauti, ndio hawa wanaotumika kusupport Wakenya milioni 6.6, ndio hawa. Kwa hivyo jambo la muhimu ulivyouliza ni kufunzwa. Hela zako ukizipata kila siku ukipata 1,000 unaweza ukazifanya vipi? Mimi nimehusika katika bodaboda tofauti ambazo tumewasaidia. Siku hizi wako na petrol station yao, wengine wako na magari ya kwao, wengine wako na nyumba zao za kukodisha, kwa sababu wameonyeshwa jinsi ya kufanya mambo tofauti. Ni wapi mtaweza, kama mnakunywa shilingi 300 kila siku mkiwa watu milioni bilioni moja, watu milioni 1.1, mnakunywa mafuta wapi ambayo yanaweza mkaokoa pia hela kwenye mafuta. Kwa hivyo kuwafunza, kuwajuza ni yepi ya kufanya, kuwaonyesha hii 1,000 unaweza ukawekeza kwenye benki ikafikia wakati ambao unaofaa utaweza kupata hela nyingi za kufanya jambo lingine la maisha la kukuendeleza. Na ni wengi wako na pikipiki na wengine ambao wanaweza wakafanya mambo haya. Naam.
Na pengine unapozungumzia suala hili la uhamasishaji watu kubuni ajira, kujiajiri na masuala kama hayo, kutotegemea kuajiriwa na kusubiria kwamba pengine shirika fulani itakuwa inachapisha kwenye gazeti rasmi ya serikali kwamba kuna nafasi hapa na pale. Unaona kwamba tulipoanza ugatuzi umesaidia kuhakikisha kwamba Wakenya mashinani wanapata wakati mwafaka wa kuweza kudaka tonge.
Bila shaka, kwa sababu nafikiri kama lipo jambo la kujivunia katika madaraka leo ya 58 ni jambo la ugatuzi ambalo lilitokea tangu mwaka wa 2010, na inamaanisha uwezo upo katika mashinani.
Wananchi kujihusisha na bajeti ambayo iko kule, wananchi kuwaangalia viongozi wao ni kipi kinachofanyika, wananchi kuweza kujiangalilia kujua kama kile ambacho kilitajwa kitafanyika kinafanyika, mwananchi kuweza kuliweka jambo ambalo ni la lazima na la kwanza katika maisha yao limekaribia kule chini mashinani.
Aya e tera jaba Kisumu. Aya e tera jami.
Coming in with their own car. Also, at around 10:40, we do expect, I don't know whether my Basweti could show this where we are right now. This is the field, and the army will be coming to take position so as to make sure that everything goes on correctly, and they'll be mounting a guard of honor. The guard of honor will be coming here to set up in readiness for the president. Then at 10:45, that is 5 minutes later, according to the program, is that the deputy president, accompanied by his wife, will be making their way into this stadium in preparation, where he'll just be also welcomed. Then at 10:45, they do expect that President Uhuru Kenyatta, together with First Lady Margaret Kenyatta, will be coming here into this particular stadium. Then immediately the president comes in, he will be received by the Chief of Defense Forces, that is Kibochi. Then after he has been received, according to the program, is that the president will have a lap of honor. Remember, every time that he has a national, there's a national event, the president mounts or the president goes onto the official car and he goes on a lap as he says hi to the people who are here. It will be very interesting to see the kind of reception that the president will be getting. Then from there, the program will kick off. There are not so many speeches because the only people on the program is that the governor of this city of Kisumu will be inviting the invited guests, will be inviting everybody, and will say a few remarks, then welcome the deputy president. Then the deputy president in turn welcome President Uhuru Kenyatta. What do we expect from here today? That will be one of the questions that most Kenyans will be asking. Already we have seen in the last 2 days, President Uhuru Kenyatta has set the stage. The day when he came here, President Uhuru Kenyatta on Sunday spoke about the Building Bridges initiative, exuding confidence that this matter will be out of court. Then yesterday, President Uhuru Kenyatta usage of My person, my colleague, that is Oko Okusa, so that he can also speak to the people and get there and get a feel of what the people here in Kisumu would really want to hear and know. That we'll be back from another place. My colleague Okusa. Getting Okusa back at a nice place in the stadium. Get the best here are very elated. The music that is being telling you, we do expect probably Deputy President William Ruto, according to the information that we do have, will be landing somewhere near the stadium, where he will also come straight into the So we'll be speaking. It will be very interesting because last time, and there he was, this pandemic has actually introduced a new style in Kenya where if the Tanga Tanga meetings they are back somewhere and the reggae.
Nchi sawa, ni dhahiri tu pamoja twaungana kwa furaha.
Well, as explained by my colleague there, Ken Mureithi, who is also in this particular venue, that is at the Jomo Kenyatta International Stadium here in Kisumu, where the 58th Madaraka celebrations have already started. Of course, we have seen a lot of people coming in, as explained by my colleague there, Mureithi. We are talking of about 3,000 people expected to attend this particular event here. But even as we look around right now, only the seats that have been set aside for the dignitaries are still empty, but the rest of the stadium is nearly filled up. Remember, according to the program, they were expected to be seated by 9 a.m., and that, from the look of things, is already happening. A lot of people here kept time. Remember, there are still a huge crowd of people outside the stadium too, who are jostling and anxious to come in and witness these events live from the stadium. But of course, as we are aware, that is not going to happen because of the COVID-19 regulations that have been put in place by the Ministry of Health and, of course, the government, just to ensure that this event does not turn out to be a super spreader of the coronavirus. And of course, there's been a lot of efforts and a lot of activities that have culminated into this particular day here today, and part of them being preparations or happening around the Kisumu town and its environs. Even this particular venue, the Jomo Kenyatta International Stadium where we are, there's been a lot of construction work going on, and even the roads that are leading to this particular place have had to be rehabilitated and upgraded to some level because of the dilapidated situation they were in prior to this particular day. And of course, there's been a lot of information coming in. Sometimes back, there were rumors that this event was not going to happen here, but instead at the State Lodge Kisumu. But again, on Sunday, the PS for Interior, that is Kibicho, confirmed that indeed the Celebrations will go on here as earlier planned by the government after they made sure that the COVID-19 containment measures will be adhered to. And of course, there have also been a lot of activities since the president getted into